Mamlaka ilikuwa na maabara ndogo kwa ajili ya ubora wa maji safi. Aidha, kutokana na mamlaka kuongezewa maeneo ya kutoa huduma katika kata 12 na eneo la mji mdogo wa Himo, mamlaka iliamua kubuni mradi wa ujenzi wa maabara kubwa itakayokidhi mahitaji kuendana na ongezeko hilo. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi ni kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama katika maeneo yote yanayohudumiwa na MUWASA yenye wateja wapatao 56,333 wa manispaa ya Moshi. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu hadi unapokamilika utagharimu kiasi cha shilingi milioni 81,859,500 ambazo ni fedha kutoka mapato ya ndani. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu bado unaendelea kutekelezwa na umefikia 75%. Mradi unahusisha jengo la maabara pamoja na ufungaji wa vifaa vya maabara. Mafanikio. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utanufaisha wananchi wa manispaa ya Moshi na maeneo mengine kwa kupata huduma bora na endelevu ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2024, kaka yangu Mzava, nichukue nafasi hii kuendelea kukaribisha kwenye miradi ya Moshi mjini, na mradi huu wa maji kama ulivyouona ni moja ya miradi mikubwa ambayo ina tija kubwa sana kwa maendeleo na ustawi wa maisha ya wananchi wa Moshi. Moshi mjini tunayo bahati kubwa sana kwamba maji yetu kutoka kwenye vyanzo vyake ambavyo vingi vinatokana na volkano ya mlima Kilimanjaro, theluji ile. Maji haya mara nyingi yanakuwa hayana kemikali nyingi wala hayana vijidudu vingi.
Mwenge wa Uhuru hoye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kaka Godfrey Mzava, bila kupoteza muda naomba nikukaribishe sasa uweze kukagua maabara hii ya maji na ikikupendeza uweze kutuwekea jiwe la msingi. Karibu kwa ukaguzi.
Wilaya, ndugu mkurugenzi pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji, watumishi wote pamoja na wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeona tumepokea taarifa ya ujenzi wa mradi wa kutibu maji tanki la Kilimanjaro. Baada ya hapo tumekagua, tumeona kuna kitu kimoja kizuri sana Mwenge wa Uhuru umekifurahia katika mradi huu, mambo mawili. Moja, mradi huu unatokana na mapato ya ndani. Mapato ya ndani.
Vigelegele.
Maana watu hawa baada ya kukusanya fedha kutoka katika makusanyo yao hawakutaka kulipana posho, hawakutaka kwenda Mlima Kilimanjaro wala Serengeti. Wasema tujenge mradi wa kutibu maji ili kuhakikisha kwamba wateja wao wanapata maji safi na salama. Kwa maana uhakika wa maji wanao, lakini maji safi na salama. Lakini jambo la pili ambalo limetufurahisha na ambalo pia tutali advocate katika maeneo yote tunakopita, kila kitu wanachokifanya wao wanafanya kwenye mfumo. Tumepitia pale kwenye nyaraka tumeona anapoomba kifaa mtu wa site ni kwenye mfumo, kwenye mtandao. Yule anayepokea kwenye mtandao. Kazi yenyewe wameitangaza kwenye TANEPS na saizi kwenye NeST. Kwa kila kitu kinakwenda kwenye mtandao, na ndio mwelekeo wa serikali. Ndio mwelekeo wa serikali. Haya mambo ya makaratasi karatasi, njoo ofisini, njoo kesho, ndio ambayo yanatupelekea kwenye rushwa na masuala mengine yote yanatokana na hapo. Lakini kila kitu kwa kwenye mfumo, mfumo wenyewe unachakata sifa za mtu, baadaye unamwawadi. Kunakuwa hakuna kelele kabisa. Na kama haujapata hiyo tenda kupitia kwenye mfumo, mfumo wenyewe unakuambia. Na ndio maelekezo ya wenzetu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, wanatuelekeza tufanye hivyo. Kwa hiyo nyie tunawapongeza sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama kawaida yetu, mkimtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutakaa sana hapa. Na katika mradi huu tumeambiwa huko 85%, bado 15%. Ndio maana tukawa tunauliza gata ziko wapi, nini ziko wapi? Tunaambiwa ndio hiyo 15% iliyobaki. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba 15% iliyobaki itamaliziwa ili wananchi sasa waweze kufaidika na mradi huu, wapate maji safi na salama ambayo yako tested vizuri, ili wananchi hao waendelee kufurahia matunda ya Mwenge wa Uhuru na falsafa yake. Mwenge wa Uhuru oye!
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakupongeza kwa usimamizi na sasa sisi tuko tayari kuweka jiwe la msingi. Asanteni sana.
Piga makofi na vigelegele. Asanteni. Jiwe la msingi la ujenzi wa maabara ya kupima ubora wa maji limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024.